Watu 26 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya moto kuwaka katika misitu iliyopo kwenye wilaya 14 za kaskazini mwa Algeria. Waziri wa mambo ya ndani wa Algeria, Kamel Beldjoud, ameyasema hayo kupitia televisheni ya taifa na kueleza kuwa awali watu 24 walifariki huko El Tarf na wengine wawili walifariki dunia huko Setif karibu na mpaka wa Tunisia. Idara ya ulinzi ya raia huko Setif imesema miongoni mwa watu waliofariki dunia katika moto huo ni mama mwenye umri wa miaka 58 na binti yake mwenye umri wa miaka 31. Taarifa zinaeleza kuwa watu walionekana kuyakimbia makazi yao katika wilaya ya Souk iliyopo mbali zaidi na upande wa mashariki mwa eneo lililotokea moto huo, hiyo ikiwa ni kabla ya helikopta za kuzima moto kupelekwa eneo la tukio. Ripoti ya awali inasema kuwa watu wanne waliungua huko Souk Ahras na wengine 44 walikuwa na matatizo ya kupumua, huku vyombo vya habari vikisema kwamba wakazi 350 walihamishwa makazi yao kutokana na moto huo. Ikumbukwe kuwa tangu mwanzoni mwa Agosti mwaka huo kumetokea matukio ya moto 106 na kuharibu zaidi ya hekta 2500 nchini humo. Hii ni Global TV Online. Kwa taarifa zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Sanifa Khalifa.
Karibu Lens Experts Tanzania Limited kwa wababe wa teknolojia ya uzalishaji lenzi za magari au stock glass za magari aina zote. Huna haja ya kutumia gharama kubwa kununua au kuagiza taa za magari nje ya nchi. Karibu Lens Experts Tanzania Limited tukupe lenzi zenye ubora unaodumu kwa muda mrefu. Tunatengeneza chrome za magari zilizoharibika au kupasuka, bampa za magari, side mirrors, plastics kwenye taa za mbele na nyuma ya gari. Pia tunasafisha taa za magari zilizo na ukungu na kurudi katika hali ya kawaida. Tunapatikana Magomeni Mapipa, barabara ya Chemchem, mtaa wa Tosheka, karibu na kituo kidogo cha polisi Mapipa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0692498295 au 0694555484. Lens Experts Tanzania Limited, the best in town and new technology in town.